Lakini ndio hii tuko hapa. So kwa life usiwahi give up. God ako na chance yake.
Sasa kuna wakati ambapo ukisema kwamba huwa una feel vizuri ukipita kwa ile barabara yenye ulikuwa unapita ukikuja hapa, saizi ukipita kuna billboard yako.
Ehe.
Kuna message gani unaweza patia youth?
Unacheki labda saizi uko hapa KNT, una hopes siku moja breakthrough yako itafika, una hope one day kila kitu itakuwa fiti na ujui ni lini, unaelewa? Sasa hapo usiwahi give up. Kuna time nilikuwa naishi Mwiki phase 3 na nilikuwa natembea kutoka Mwiki mpaka hapa daily daily daily, nilikuwa natembea kutoka Mwiki, nimebeba script, najaribu ku cram lines nikitembea, sijasosi.
Sasa hii unaishi wapi?
Natoka hapa, wasee wanafanya rehearsals, wanakula, mimi nakuja kukaa hapa nyuma, wasee wanapanda hapa, wasanii wanasosi, sina hiyo do. Natoka hapa niko na ubao, nikiwa na mbao naenda kupanda Mugithi train huko, naenda mpaka Mwiki, nikihope tu siku moja vitu zitafunguka. Usiwahi give up. Sasa labda nikiona sijui hata ni barabara gani naweza kuwa napita na ina billboard ya Jalas. Sasa unakumbuka time ulikuwa unatembea hapo, hata hujui unaenda wapi. Sasa hiyo una drive unaipita, unaona ni picha ya Jalas na Baba ama na Velvex ama ni Mwananchi ama ni Zenka
Na baba?
Anani.
ama ni Anan, unaelewa eh? Ama ni Divine Collection, yani tu go.
So unaweza ambiaje msanii yako hapa mdogo au si unacheka hapa na content creator wengi, wasanii wadogo, hebu wape the word of encouragement.
Wow. Mazee, lazima ujue ni kwa nini unafanya usanii. Kuna watu mara tatu wanafanya usanii. Msee labda anapitia hapa National Theatre kwa sababu anangoja kitu yake fulani ifunguke aende. We utaenda tu. Kuna msee amekuja hapa na hana hata passion, na kuna mwenye hii ndio the only thing ako nayo. Kama mimi ilikuwa ni usanii, kama si usanii mimi nilikuwa nirudi ushago. But here we are, kazi inaendelea. So don't give up. Know why you are here. My biggest motivator kwa ni poverty.
Mimi niko na swali na maswali yangu ni mbili tu. Ya kwanza,
Lisa from behind, eh?
okay, ya kwanza sasa najua kwamba Mungu amekubariki mahali umefikia na adui hawakosangi. So wengine ukisema kwamba umesimama kiti cha Lang'ata, kuna watu na wauma sana wasemaji JALANG'O anaanzaje kuwa MP? Na tumekuwa naye hapa juzi na hata siku hizi haongeleshi watu wako na maringo sana. Utawaambia aje watu kama hao? Swali la kwanza hili.
Mimi sijawahi ringa na sijui kuringa, na kama mtu ashawahi feel na ringa, basi anisamehe sana, anisamehe sana kama amewahi fikiria naweza ringia msee. Mimi kwa nimefungua roho yangu sana na nimesaidia wasee wengi sana, wasanii nani wote. Siwezi ringa kwa sababu hiyo maisha walikuwa, mimi mwenyewe nimepitia, nimeona, imenitesa, nimeteseka na kila kitu. Na mtu mwenye anasema Jalas hawezi kuwa MP, labda mtu anijui vizuri, kwa sababu nimejitayarisha sana, nimeenda shule, nimegraduate, niko tayari na kazi inaendelea. Na kama mtu anasema naringa, labda nimuulize tu, vitu badilika. Siishi pale nilikuwa naishi mimi, unajua siendi kwa kibanda huko chini pale tulikuwa tunaenda hapa chini, kwa sababu maisha inabadilika, marafiki wanabadilika, vitu zinabadilika, unaelewa? Pale naishi saa hizi si ni tofauti, maisha napitia ni tofauti kuliko maisha nilikuwa napitia Mwiki, nikiishi kwa nyumba ya 800 ikifungwa kwa sababu sina rent. Wakati tulikuwa tunalala hapa na kina Chachi mpaka siku siwezi lala, unajua, na siwezi kaa na marafiki wenyewe tulikuwa tumekaa nao na bado wako Mwiki, unaelewa? Labda nikienda Mwiki nipitie tu niwasalimie, unaendeleaje? Na pia ni shida sana kama bado uko hapo hapo pale tulikuacha, pale tulikupata. Lazima maisha ujisukume. Mtu huwa abadiliki, na pesa pia inabadilisha watu, kwa sababu tuseme kama kinyozi, unajua pali naishi huko ama pali naenda kinyozi, unasikia kinyozi ni kitu kama 3K, unasikia kunyolewa kipara ni 3K. Siwezi toka Siwezi toka mtaani nirudi Mwiki pale nilikuwa nanyolewa 50. Hiyo mafuta yote ya gari niende mpaka Mwiki, bado itakuwa tu hiyo 3. Mazingara zinabadilika. Unajua ulikuwa labda unanyolewa na 50, unawekewa ndimu na secret kwa kichwa na maji moto, unatoka pale. Sasa unapigwa masaji, unatulia nini
Kwanza hiyo nilijaribu hiyo nilisikia.
Ulisikia upigwa masaji?
Nauliza hata nasikia kaa nywele imemea.
So usiwahi badilika, na hata ukibadilika usisahau pale umetoka. Mara ngapi nyinyi huona nikikuja hapa National Theatre?
Mara mingi sana.
Si ni mara mingi, kwani sina kazi ya kufanya.
Mingi sana.
Saa hizi na run nafanya ma MP, lakini bado nakuja hapa kujikumbusha pale maisha yalianza.
Uko nayo?
Unaona ile ofisi ya ukumbi ndogo hapo nilikuwa ofisi yangu. Siku nilifukuzwa hapo nilitolewa na vitu kama nimezibeba hapo. Unaelewa? Saa hizi nikiingia hapa wananifungulia peke yao, kila mtu anapiga salute salute. Na siku walikuwa wananifukuza nilitoka nimebeba vitu za hapa, nilikuwa auction. Unajua, lakini saa hizi nimerudi, wote wanafanya nini? Maisha inabadilika. Unajua, sio kupenda Mungu kwa mtu. Saa hizi naweza tamani kupanda mati, lakini nikipanda tu nikae kidogo, majalasa maisha jamani, jalasa ni kwa mati. Unajua, sasa lazima nikuwe kwa gari yangu.
Yes.
Unaelewa? Na pia ukiwa pale privacy pia maisha yanaendelea. Yeah.
Swali la mwisho kwangu mimi. Mimi nimeifanyia mtu kazi kwa miaka 3 akinilipa chakula. Miaka 3 akinilipa chakula. So alafu siku moja nikakuja nikasikia Jalas mahali amefikia saa hii lunch peke yake anakula 50K. Na mimi 100 ya kutafuta unga sina. Je, ni ukweli ama ni uongo?
50K unakula ng'ombe. Unakula ng'ombe. Hata kama ni lunch ya 50K itakuwa ni unadanganya. Labda ukisafiri na useme leo nimeamua kwenda kupigia mwili pole, uende tuseme Dubai, uingie kwa the most expensive hotel, the Palm Dubai, ama uingie Burj Khalifa, lakini bado usiwahi. Kama mimi saizi nimesema mtu asiniite mheshimiwa mpaka nifanye kitu yenye itafanya niitwe mheshimiwa. Ni ujinga sana kuitwa mheshimiwa na watu kwa constituency wanalala njaa. Wewe ni mheshimiwa wa wapi? So pia usifanye vitu ambavyo sasa zinafanya pia unakuwa ni mtu extravagant. Angalia familia, hakikisha watu wako wako sawa, vitu kama hizo. Lakini pia unapoishi maisha haijulikani. Ukiweza pata hiyo chakula ya 50 na unaweza afford, piga ufurahie, upigie mwili yako kwa pole.
Sasa mheshimiwa, umesema hivyo kazi, swali lingine ikakuja.
Yeah.
Unaposema kwamba kwa sasa hutaki kuitwa mheshimiwa, na mimi sasa hivi nikiitwa celeb, tumebeba hii bana, natamani kuwa celeb. So nikiitwa celeb lazima nifurahie kwa sababu kesho nataka kuwa celeb. Na kwa sababu wewe hutaki kuitwa mheshimiwa kwa sababu hujafanya kazi ya mheshimiwa. Na mimi nilikuwa naonelea kwamba ni vizuri uitwe mheshimiwa mwanzo, ndiposa ikuje itimie baada ya kufika mahali pale ndio ukafanya kazi. So tofauti gani ya kuitwa sasa mheshimiwa unaenda mahali pale uitwe mheshimiwa, na tofauti gani kwa sasa hii usiitwe mheshimiwa na unatarajia kufika mahali pale uitwe mheshimiwa?
Mimi singependa niitwe mheshimiwa sasa, kwa sababu heshima hukuja kutokana na jambo ambalo umefanya.
Kazi umefanya.
Nihakikishe kuwa watu wa Lang'ata, kila mtu kila siku ako na maji kwake nyumbani. Akiniita mheshimiwa, nimefanya kitu ya kuheshimika. Unajua, nikihakikisha kuwa vijana Lang'ata wako na kazi, wakiniita mheshimiwa inakubalika. Lakini je, raha gani iko unapoitwa mheshimiwa na mtu ambaye hana kitu ya kukula? Haina haja. Lakini nikiingia pale hadi nifanye kazi. Saizi wengi wananiita mheshimiwa, lakini bado nashukuru. Lakini tukiingia tutafanya kazi ambayo itatufanya tuitwe waheshimiwa.
Okay, swali ya mwisho ni aje Jalas? Last year but one kuna show mlikuwa mmehost ya Ultimate Comic Show. Na hapo niliona mliboost wasanii kadhaa na mkawainua. So kuna show ingine kama hiyo imepanga kuinua wasanii wa comedy ama vipi? Juu hiyo siku mlipe Sammy Kioko gali na 1 million deal.
1 million na gari na kila kitu.
Na
Ultimate Comic was one of the biggest platform for comedians.
so
Ndio unajua kila wakati kuna kitu yake. Saa hizi mimi nimeingia ubunge na ninaweka usanii nyuma kidogo, kwa sababu campaigns nazo ni kazi ngumu. Siwezi jua kama kuna mpango yote kama hiyo na sijui kama itafanyika hivi karibuni. So nikisema kuna mpango kama hiyo nitakuwa nadanganya.
Ndio, but sasa wewe juu utakuwa MP. Unajua wase wakijua wewe ulikuwa msanii, wasanii wengi watakusumbua sana.
Kitu ya kwanza itakuwa ni kusupport wasanii sana, wasanii sana.
Kabisa.
So nyinyi wote mkiweza tu kwenda kuchukua kura Lang'ata kwanza, mtashukuru sana. Mkiweza toka tu hapa muende Lang'ata pale mchukue kura, sio kuniita mheshimiwa na hata huna kura. Wacheni niende, hata nimeboeka.
Kabisa.
One more question.
Swali la mwisho.
Question moja.
Na
Hata mimi.
Wacha mnemba aulize.
sawa.
Wewe umeuliza.
Okay, kuna hashtag ilikuwa ina trend about lower food prices.
Yes.
Kenyans are really complaining. Unaweza sema nini about the situation?
In 2008, there was such a similar situation. We pushed for lowering food prices, and Caroline and I and Larry tukafungwa. We were taken, we were arrested. So naweza sema tu hashtag peke yake haisaidii. If you're really serious about this situation, let's organize. We hit the streets. Kuna watu tu wako tu kwa mtandao. Mtandao peke yake haisaidii. Sisi tulipokuwa tunapigania lower food prices, tulitoka tukaingia kwa kiwanja na tukaingizwa kwa cell na kwa jela, tukafungwa kwa sababu tulikuwa tunasukuma serikali. So hashtag peke yake ndio itafanya mambo huko watu watasikia, but will it make any action? Nothing will happen. So if you are really serious about lowering food prices, make sure that unaweza toka nje na utetee. Na question is, what foods are you asking about? Kuna mtu namuona anapiga picha ya majuice manini akisema, "Oh, this juice imepanda." By the time unalia lowering food prices, kuna watu hata hiyo unga hawana. Don't talk about luxury as what you want to be lowered. Don't talk about there are people who are suffering who cannot even get basic meals, na hiyo ni ugali na mboga, unajua. Na hao watu wenye hawawezi kosa, wanakosa hata hizo chakula, hawako hata kwa mtandao. Unajua, sisi tuko kwa ground daily, tunafika pale mtu hata ana chakula, unaelewa? The government must lower the food prices. And if you're talking about food prices, let's talk about basics. Sio mtu anaenda kununua peanut butter anasema, "Oh, peanut butter imepanda, oh my God." Mtu anaenda kuchukua minute, oh, minute maid, jamani, lower food prices. Let's lower first with the basic foods. That will be what we're talking about. And if you're serious about a hashtag, go out there, protest, put out a boycott. Put out a boycott. Si ati bado unasema lower food prices na uko kwa supermarket na uko na hiyo pesa ya kununua. Nobody will listen. Let's talk.
Swali ya mwisho kabisa ni